Sema amen. Sasa mengine, sasa agizo la upande wa pili, Timotheo anaandika katika Paulo mtume anaandika katika Timotheo wa kwanza, anasema hivi: basi kabla ya mambo yote na nataka dua na sala na maombezi kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Kwa ajili ya nini? Ya wafalme na wote wenye mamlaka. Yaani sisi ndugu zangu tukiomba lazima Tanzania iwe na amani. Unanielewa? Sisi tukiomba lazima Mama Samia awe na amani. Tukiomba sisi lazima mawaziri wawe na amani. Tukiomba sisi lazima bunge liwe na amani. Ndio maana yake Biblia inasema hivyo. Ili amani iwepo ni lazima tuombe. Kwa hiyo tukiomba amani itakuwepo. Alafu tukiomba Mungu atampa rais wetu amani kama alivyompa Sulemani. Atawale nchi ambayo ina utulivu, nchi ambayo ina amani, nchi ambayo ina baraka. Ni kwa waombao, ni kwa kanisa, ni kwa waaminio ndio tunaweza kuona nchi ya amani na viongozi ambao wana amani, na viongozi ambao wana furaha, na viongozi ambao hawatakuwa na wasiwasi na kutaka kuomba kura kwa hongo, kwa rushwa. Ndugu zangu, ukiwa na amani utapata hata uongozi. Unaona? Maana ukipewa na Mungu uongozi utatumikia watu. Lakini wewe kama utatafuta kwa fedha na hongo, wewe utatafuta vyako. Watu ambao wanatoa rushwa ni watu ambao wanapenda kupata vyao. Lakini wale watu ambao wanapenda kutumikia wananchi, wao wana amani. Wana amani. Wachaguliwe wasichaguliwe, mambo yanaenda. Hawapiganii uongozi, hawapiganii viti kwa kuhonga na kushawishi watu, na kampeni ambazo ni za uovu. Lazima tuache na tuende katika sala na kuombea nchi yetu. Bwana ainue viongozi ambao wanataka kuwatumikia wananchi.